Moja kati ya sekta ambazo zinaingiza pesa nyingi kwa mataifa mbalimbali duniani ni pamoja na sekta ya utalii. Tanzania imekuwa na vivutio vingi sana vya utalii, ikiwa ni vile vya asili pamoja na vya kutengenezwa na watu. Watanzania wengi wamekuwa wakiamini katika utalii wa vitu vya asili kama vile mbuga za wanyama, milima na vinginevyo, na kusahau kwa kiasi kikubwa kuwa hata vitu vya kutengeneza vinaweza vikakuza sekta hiyo na kuingizia kipato kikubwa. Kwa nchi kama Dubai, Ufaransa na nchi nyingine nyingi zilizoendelea hutegemea zaidi utalii wa kutengeneza kuliko wa asili. Na hapa wacha nikujuze kuhusu utalii mkubwa wa nchi ya Ufaransa kupitia mnara wake wa Eiffel au mnara wa Paris kama wengi tunavyofahamu. Mnara wa Eiffel uliopo Paris nchini Ufaransa unatajwa kuwa ndiyo kivutio cha utalii kinachotembelewa zaidi nchini Ufaransa. Inasema kuwa unatembelewa na wageni zaidi ya milioni 7 kwa mwaka. Ulimalizika kujengwa kwa takriban miaka 126 iliyopita, na tangu kukamilika kwa ujenzi wa mnara huo Machi 31 mwaka 1889, mnara huo umekuwa ndio kitu kirefu kilichotengenezwa na binadamu kwa miaka 41 mpaka lilipojengwa jengo la Chrysler la New York mwaka 1930. Mnara huu una urefu wa mita 324 na una uzito wa tani 10,100. Ulikuwa ndio kitu kirefu zaidi nchini Ufaransa mpaka ilipojengwa transmitter ya jeshi katika mji wa Saissac mwaka 1973 ambao una urefu wa mita 343. Unaweza kupanda kwa miguu mpaka juu ya mnara huo, lakini itakulazimu kupiga hatua 1665, na watu wengi hutumia lifti kufika juu. Lifti hizo zinatembea umbali wa kilomita 103,000 kwa mwaka, ambao ni sawa na mara mbili na nusu ya mzunguko wa dunia. Kila inapofika wakati wa baridi, mnara huu hupungua kwa inchi 6. Gustave Eiffel ndiye anasemekana kuwa mhandisi wa mnara huo, ambaye pia alihusika katika kutengeneza mnara wa Mwenge wa New York. Tangu kufunguliwa kwa mnara huo, zaidi ya watu milioni 250 wameutembelea na kuufanya kuwa ndiyo kivutio cha utalii kinachoingizia pesa ndefu zaidi ulimwenguni. Inasemekana kuwa unaingiza kiasi cha euro bilioni 344. Ujenzi wa mnara huo umechukua miaka 2, miezi 2 na siku 5. Mnara huo unafanyiwa marekebisho kila baada ya miaka 7, ambapo hutumia tani 60 za rangi katika marekebisho. Kitabu cha rekodi cha Guinness kilitaja mnara huu kuwa ndio kivutio kikubwa cha kibiashara za matangazo duniani. Kina maeneo 18,000 ya vyuma. Gustave Eiffel alitengeneza kasehemu kadogo ka kupumzikia na kufurahisha marafiki zake katika ghorofa ya 3, ambapo sasa kimeachiwa kwa jamii yote. Wahandisi, wanasayansi na wanamahesabu 72 wanatajwa kuzikwa katika upande wa mnara huo, huku akihesabika kama ndiyo mchango wao katika ujenzi wa mnara huo. Mnara huo pia una taa 20,000 ili kuufanya mnara huo kuwa na nakshi na mwonekano mzuri hasa nyakati za usiku, na itakugharimu kiasi cha euro 15 sawa na shilingi 42,000 za Tanzania kupanda mpaka juu ya mnara huo. Watalii wengi wanaotembelea mnara huo ni kutoka mataifa ya Italy na Spain kwa asilimia 8.1 kila moja, Marekani asilimia 7.9, Uingereza 7.4, Ujerumani 5.8 na Brazil 5.5. Na funzo kubwa nikalipata kwa Wafaransa wenyewe, kwani hutembelea mnara huo kwa wingi zaidi kuliko mataifa mengine yoyote yale. Wafaransa hutembelea mnara huo kwa asilimia 10.4. Kwa mantiki hiyo, Watanzania inatakiwa tuwe wa kwanza kutembelea vivutio vyetu kuliko raia wa nchi yoyote ile ya nje. Tuwe wa kwanza kuchangia na kuvitunza vyanzo vyetu vya utalii ili baadaye vije kuwa ndio vyanzo vinavyoingizia pesa zaidi duniani. Tusisahau pia kutengeneza vyanzo vya utalii vya kutengeneza vinavyoweza kuingizia kipato kikubwa taifa letu.